Kindly take your seats. Thank you very much, our guest of honor, for that gesture.
Kwa kweli aliyoyasema Katibu Mkuu juu ya miradi ambayo tunayoendelea nayo, nisingependa mimi kuchukua muda tena wa kusema chochote, najua una ratiba ngumu. Nichukue tu nafasi hii nikukaribishe ili uweze kufanya briefing na watu wa media. Lakini muhimu ni kwamba maelekezo yenu ninyi viongozi wetu juu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati ya uhakika tunaendelea nayo, na tuna mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Na kwetu sisi muda mrefu ni kipindi ambacho hakitazidi sana miezi 6, ndio kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo tuna mikakati midogo midogo ya kutuongezea umeme zaidi ili watu waweze kupata umeme, lakini upande wa gesi vile vile na kwenyewe tuweze kupata gesi nyingi zaidi. Kuna miradi ambayo tulikuwa inakwenda polepole, nia yetu ni kuifanya iende haraka ili iweze kuongeza nishati tunayohitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwa ajili ya kufanya briefing na watu wa media.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, waheshimiwa mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, makatibu wakuu wote, natambua uwepo wa timu ya wakina mama ikiongozwa na mke wa Waziri Mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda na wote ambao mko hapa. Tuko hapa leo kwa ajili ya tukio kubwa muhimu la kongamano la kimataifa juu ya nishati. Kongamano hili ambalo linafanyika jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania linahusisha nchi mbalimbali duniani.